Welcome, ladies and gentlemen. I've watched a video of Okiya Omtatah coming out to complain about a statement Ruto alisema akiwa Kisii. And I want just to clarify something simple. And I want us to revisit at that time where William Ruto was being sworn in. I know some people wengi hawatakangi kuwatch hiyo video, hata mimi, lakini I want us to understand something very crucial in two things. Wakati William Ruto alikuwa anapewa powers, kitu ya kwanza William Ruto alipewa ilikuwa constitution. Ukiangalia vile Ruto alipewa constitution, hakukuja na kuinua juu. When this man was given constitution, he never came out raising the constitution up, ili kila mtu aone hii ni constitution, I'm going to be the president who is going to follow the rule of law and respect the constitution. William Ruto alipata hata kuinua juu, alipatiana huko mara moja mbio mbio. But at that time wakati alikuwa anapewa hii sword, hii kisu, ceremonial sword, William Ruto aliinua juu kabisa kabisa. Na inamaanisha when he was coming out to say this in Kisii,
Wote wako na kazi. Vijana wa Kisii mko na kazi? Kila mtu wako na kazi? Si lazima tupange ajira? So yule mtu ambaye anaenda kotini ati anataka kuzuia ati tusijenge manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwahakikishie nyinyi mlimpatia uwezo hawa watu wote ambao wanataka kutuzuia, mimi nitapambana na wao. Mimi nahitaji tu maombi yenu, kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? Ndawafyeka kabisa mpaka Kenya itasonga mbele. Sijui kama tunaelewana watu wa Kisii. Tumekubaliana? Tuendelee ama tusiendelee? Sikizeni, wacha mimi niwaambie.
Remember, ni mtu anamaanisha Kenya anasema. Hii mtu hatafuatilia constitution and rule of law, huyu mtu hatafuatilia. Because wakati alikuwa anakuwa sworn in, si William Ruto alifanya hivi.
Ukipenda Presidential Ceremonial Sword kwa kizungu. Mwanzo kabisa, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto atakabidhiwa nakala ya Katiba ya Jamhuri ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010. Nakala hii ya katiba ikiwa ni ishara kuwa taifa litaongozwa kwa uongozi thabiti ambao utazingatia kanuni zote zilizoorodheshwa katika katiba hii.
May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Tumpongeze kwa makofi anapopokezwa Katiba ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante wananchi wazalendo, tuweze kutulia, tuendelee na ratiba ambapo tukimalizia kipindi hiki cha kukabidhiwa zana za mamlaka na uongozi, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto sasa atakabidhiwa kitara cha kijeshi, yani Presidential Ceremonial Sword. Kitara hiki kimetengenezwa kwa mpini wa chuma cha pua ama stainless steel. Halikadhalika ncha yake imepambwa kwa dhahabu. Kitara hiki kinadhihirisha kudhibiti nchi na ulinzi wake. Kwa kawaida kitara hiki hukabidhiwa rais anayechukua hatamu ya uongozi kuashiria uhamisho wa mamlaka na usimamizi wa vyombo vya dola. Kama ilivyo kawaida, kama kamanda wa kijeshi waendapo vitani hukibeba kitara kuashiria wao ndio wanatoa amri. Hivyo basi, Kwa kukabidhiwa kitara hiki, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto anakuwa kirasmi ndiye Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Jamhuri ya Kenya.
Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi. Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Then we are in the regime yenye hakuna mahali popote unaweza kuja na uende against this government. I'm telling you. Na hata sisi wenye tunaongea tunahofia tu kwa sababu ukiongea wanakutafuta. Why? Now, William Ruto has kicked off a process ya kufuatilia watu wanayepeleka makesi kotini. Wewe unapeleka kesi kotini kwa nini? Na hivyo ndivyo Okiya Omtatah leo anakuja kusema kwamba William Ruto has declared a war against them. Those who are going to courts, kukuja kupinga yale yote serikali ya Ruto inafanya. Na Ruto alisema kwamba hao ni matapeli. Alisema criminals, these are criminals. You know? Na these criminals akakuja akapromise kwamba atawakata na hii sword yenye alipewa. Anamaanisha nini? Kwamba is a president that is not going to follow the rule of law. And this is how Okiya Omtatah said.
I've entered an OB and I'm getting an OCPD who is trying to bully me that he cannot respect the Constitution. So he said he will not report my statement. I'll proceed to make sure my statement is recorded. My complaint is that when the president was in Mosocho the other day, he issued a death threat to a group of people, including myself. So I'm personally concerned about that, and I came here to record, to file a complaint. I've already recorded an OB number in Mosocho Police Station. They referred me to come and record a statement, but those PD has dismissed me, says the Constitution does not matter and whatever it is. What I know is that the president is protected from prosecution in court. He is not protected from being investigated for criminal utterances. A record that can be used against him after he leaves office. So that's all I'm looking for, to be able to record this issue and to be able to deal with the president according to the law, the way it is. He cannot call me a mkora. He cannot say he's going to slash me down and others down. That's a death threat. He doesn't have that power. That's power. He's not immune from the law. Yeah, President was threatening me for going to court. We go to court, we challenge some of his policies successfully, and now he's angry. And he doesn't want people to go to court. What does he want people to do? To go to the bush? We're not going to go to the bush, we're going to go to the court. He says he cannot be stopped. The only way he cannot be stopped is if he operates within the law. If he operates outside the law, he'll be stopped. Well, we are challenging his Finance Act. And among the issues that were in the Finance Act was the issue of the housing levy. And he said people are challenging the housing levy, he's going to use the sword he was given and slash them down. Which means he's going to use the military forces to bring, to what? To kill people. And then anybody saying he's going to kill people, he said it's not for cutting vegetables, it's for cutting people like us. And he calls that crooks. I'm not a crook. If anything, I have a cleaner record than he has in terms of public affairs. So he cannot call me a crook.
After Okiya Omtatah's statement, I want you to understand that again, the LSK, the Law Society of Kenya, led by the president, Eric Theuri, walikuja jana kutoa statement yao kwamba wako tayari kuenda kupambana na William Samoei Ruto kotini. Lakini swali ni je, William Ruto hao wengine watatoboa? Kwa sababu koti zetu sasa inaonekana kwamba William Ruto has captured them. The judiciary at large, they are not doing what they are purported to do. So in simple terms, William Ruto ni ule President ambaye anataka kutumia kifua, ambaye anataka kutumia kile kitu ambacho atahitaji kuhakikisha kwamba is going to shut all the voices that is going to come against him. Lakini kenye William Ruto ajue kwamba hii Kenya is being ruled with the rule of law na constitution iko pale. Na wakati alikuwa anapewa constitution ilikuwa kuhakikisha kwamba alikuwa anaenda kufuatilia utaratibu wa uongozi, and he must come out and respect the single rule of law in the land. Hakupewa constitution kukata nayo watu vile alikuwa anasema Kisii. And of course this is how the Law Society of Kenya, led by the president Eric Theuri, came out saying.
The utterances by the president amount to a threat to the court, which is scheduled to hear and determine the appeal, and further undermines the authority of the court. The increased incidence of use of extrajudicial means to resolve court cases is a trend that poses significant threats to the rule of law in this country.
One thing that I believe is that William Ruto, though, is so determined to ensure that he's going to block everyone wenye wanataka kuenda kotini ati wasiende kumpinga. Hii kifua yake itaisha. Why? Because the storm that is going to come, Kenyans are just watching. Wana watch tu. Nilisikia wengine wakisema kwamba William Ruto akishindwa 2027 ati hatapatiana powers, atapatiana. Atapatiana. Hata kama itakuwa aje, atapatiana, my friend. Because this country is being ruled by the rule of law. You know, hii serikali si kwa hii Kenya si kwa Ruto. Hii Kenya si kwa Ruto. Na Kenya si Sugoi. And we will ensure that William Ruto is going to be ferried. Anaenda kusafirishwa mpaka Sugoi. That is it. Nilisikia akisema kwamba ati atahakikisha Raila Amolo Odinga ameenda Bondo. Ni sawa, but the reality is his time is coming. His time is coming. Na hata ile uwizi wanapanga haitawezekana. It will not be possible. Because I've seen William Ruto shutting down all the independent institutions that should do what they are purported to do independently, including legislature. Siku hizi hatuna legislature. Hatuna wabunge. Ni wabunge bure tu, ni wako tu hapo. I've seen judiciary trying to make more effort, but the effort they are making is just simple useless. Why? Ruto nilisikia akisema kwamba ati tangu aanze uongozi wake hajawahi pigia ati judiciary. Hajawahi pigia judiciary na control. Huyu jaji akiamua kesi against him anachenjiwa, anapelekwa Mombasa kama ako Nairobi. Kama ni mtu ako Mombasa anabadilishwa anapelekwa Nakuru. You know? It means this man has captured everything. But again, as Kenyans wanakuja kusema hii mtu ni mkora, you know? And he's being busted and booed, heckled day in, day out, with an identification that this man ataenda nyumbani. Nasikia wengine wanasema, oh, Ruto anajua plan vile atarudi. I'm telling you, na vile nimeanalyze a certain video here just about 1 hour ago, where Kikuyus, nasikia wengine wanasema ati Wakikuyu walipiga kura wengi. Hawakupiga kura wengi. Can you know that William Ruto got 1.6 million votes in Mountain? Na votes ya Wakikuyu ni 7 point million. Na hawakujitokeza kupiga kura. Sasa wewe unataka kusema Wakikuyu walipiga kura wengi wapi? So the reality is that this man is going to be sent home. Alisema atasafirisha Raila Odinga to Bondo. Is going to be the second person to be ferried to Sugoi. And it is going to be easy. You know, William Ruto seems like that Kenyans are coward. Yeah, they're coward. No one is coward the way they're thinking like Kenyans are coward. They're just listening, watching, and keeping quiet, waiting for that time, right time to come. For him, now he has the powers. He was given the constitution. He was given the ceremonial sword. Let him do whatever he can, because now anasema kwamba hiyo sword alipewa ilikuwa ya kukata sukuma, ilikuwa ya kukata hii matapeli. Na hao matapeli anaita ni watu kama Okiya Omtatah wenye wanaenda kuwapinga kotini. Really, what do you think, ladies and gentlemen? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video.